MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Alright, cool. E bwana, mambo vipi kama kawa, mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ Most Wanted. Welcome again and welcome back kwenye the LilOmmy Podcast. Make sure umesha subscribe channel hii, bonyeza hapo chini sehemu ya kusubscribe ili uwe wa kwanza every time nakuwa nakuletea ma interview makali ya kizazi, ya kinyamwezi, yale yote ambayo nayakubali, lakini pia unaweza ukashare videos hizi hapa kwa WhatsApp, kwenye zile magroup zako, au pia hata kwenye mitandao yako ya kijamii kizazi kabisa. You gotta show some love. If that is not enough, pia unaweza ukaona gonga hapo sehemu ya like, kizazi kinyamwezi, au sio? So leo kwenye the LilOmmy Podcast nakuletea the icon, the father of new generation, Country Wizzy Gaddafi, one more time.
Yo, yo, what's poppin', bro?
Inakuaje mwanangu? Kizazi?
All Gucci.
Man, karibu sana kwenye the LilOmmy Podcast, man.
Asante sana, nice to be here, bro.
Yeah, kinyamwezi kama kawa.
Yeah, it's so nice, man. Yeah, kama kawaida.
Drip zinazingatiwa.
Believe that, nimependa.
Na unasema ndio king of swag, something like that.
Yeah, of course.
Ukiangalia madogo sasa hivi vitu wanavyoweka na nini hawakai kabisa, hawaingii.
Wanakuwa inspired. Vinakaa lakini still wanakuwa inspired, wanajaribu. But naona kuna namna ambavyo lazima tuwa force tuwaonyeshe.
Oh yeah.
Unajua, to be a star is not about kuvaa nguo mpya. Yani sio kuvaa nguo mpya ndio kuwa star, ni kuvaa tofauti na yeye na binadamu wa kawaida.
Kuvaa tofauti.
Yani ushakuwa msanii, you're a different person.
I like that.
So lazima uvae vitu ambavyo hata watu wakucheke.
Yeah.
Mimi my style wakati naanza watu walikuwa wananichekaga wasema, "Ah, Country, nguo zako sasa tuwezi kuvaa." And I'm like, yeah, that's what I want.
Hivyo hivyo kinyamwezi.
Tukivaa wote inakuwa sasa it's not a different, you understand? So sometimes it needs to be different. Yeah.
Kuna time walikuwa na actually sijui kukuchukulia yani kama wakuelewi hivi, ile ilivyokuja style ya vibegi zile mpaka na ngoma ukaitolea.
Yeah.
Ndio hichi ambacho unaniambia kwamba kuna sometimes watu kama wakuelewi.
Yeah, exactly, bro. Yani inatokea mara nyingi sana watu wanakuwa kuelewi, lakini mimi ile ndo target yangu. Yani nikiona watu wananiambia, "Ai bwana siwezi. Ai bwana hapana," maana yake hiyo, yeah, that's my target.
Ndio unataka hiyo. Oh yeah.
Like it's not easy to do it.
I like that. Na ndio maana kuna Country Wizzy mmoja tu ya kizazi sana.
Yeah. Moja tu. Believe that.
Man, you've been kwenye game kwa muda mrefu sana, congratulations, mpaka leo bado unafanya poa sana.
Thank you. Yeah.
Lakini kupitia wewe kuna majina mengi ambayo yanafanya vizuri leo hii kwenye game kama vile Young Lunya.
Yeah.
List bado ni ndefu hapo, lakini pia sio tu hata kwa rappers, hata katika upande wa industry kwa ujumla, unafahamu kwenye uimbaji, hata kwa producer kama S2 Keys Zombie, wengi tuliweza kumsikia kwenye midundo ambayo mlikuwa mkifanya naye way back.
Yeah. Waimbaji. Yeah.
Leo hii ukimwona mtu kama Lunya anafanya poa internationally, ukiona mtu kama Zombie S2 Keys anafanya poa internationally, kwako una feel vipi?
Yeah. Yeah. I feel big, yani big time. Unajua ni mwaka huu nimesema nataka sasa hivi ninavyojiweka najiona kama vile Don Jazzy fulani au bado Mr.
Don Baba.
Olamide, like you're an artist and still unawapa watu power. Leo hii Olamide ni msanii mkubwa sana Nigeria, lakini pia ameweza kuwatoa wasanii wakubwa wakina Fireboy right now, you understand?
Yeah. Yeah, kina Fireboy, kina Asake anafanya poa right now.
You understand? Kwa hiyo I feel big, man, it's a blessing.
Yeah. Kina Feels wale.
Na naamini hiyo mimi imezidi kunipa nguvu na inazidi kunipa heshima nje ya watu wengine kwamba wanaamini kupitia mimi pengine inaweza ikawa ni njia sahihi.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, so I feel big, man.
Kizazi sana. So leo kwenye The LilOmmy Podcast tutapiga mastori kibao kuhusiana na mziki wako, life yako na kila kitu, right?
Yeah. Yeah.
So mimi nitakuchukua, tutaanzia 2017 kwa sababu watu wengi wanamfahamu Country Wizzy way back, lakini 2017 kwangu mimi na industry nzima itakubaliana na mimi, ulifanya mapinduzi makubwa kwenye rap trap game kwa sababu ulidondoka mpaka SA South Africa, na by the way ulipata verse kubwa sana ya heshima sana ya FA Falsafa, mkafanya ngoma ya Turn Up.
Yeah. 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 Mwana FA. Yeah. Yeah. Yeah.
Ile chupa kwanza uwekezaji wake ni mkubwa, ni mkali sana. Ngoma yenyewe ni moja kati ya ngoma classic naweza nikasema kali, hata ukiamsha kwenye stage man, mpaka leo hii watu wanalipuka nayo.
Yeah. Yeah. Noma. Yeah.
This time ndio wadau na mashabiki waliona Country Wizzy anaanza sasa kuchomoka kimataifa baada ya kuwa anafanya vizuri locally. Lakini hii speed pia au hii hapa movement ni kama pia at some point ilitaka ku slow down au ili slow down, tukaanza kuona project zingine.
Yeah.
Jinsi ambavyo wadau na mashabiki walikuwa wana feel ile project pale ndio ingekuwa sasa tobo lako, then ika slow down ikawa otherwise.
Yeah.
Kuna vitu vyovyote vilitokea pale ndio maana hawakuipata hiyo?
Unajua kwa msanii Cha kwanza ni ukamilishe production. Ukiwa na product ukipeleka sokoni, sikilizia feedback. Kwangu mimi kama unavyosema, like it was a revolution. Yani hata mimi wakati naondoka South Africa, tumetoka kushoot, next day ndo tunarudi Dar, Hanscana alinipa video yangu first cut niangalie kwenye simu. Nipo kwenye ndege nalia, nipo apartment before the day we go to the flight, machozi yananitoka.
Machozi yanatoka.
Hanscana ananiambia vipi? Naambia I know I'm gonna blow up right now, like narudi Dar naenda kukua.
Yeah.
So nimerudi, nilikuwa mkubwa, though it was a big song, na watu ambao hawajui, nadhani kipindi hicho mambo ya records za Instagram hakuna, lakini I was the first rapper. Ile video nakumbuka nilitoa saa 10 kamili, saa 11 kamili ilikuwa number 1 on trending after 1 hour.
Number one. Yeah.
Yeah, after 1 hour ilikuwa number 1 on trending, you understand?
Kubwa sana hiyo. Yeah.
Ambapo ilikaa for more than one week, you understand? Niliona changes, lakini vision ilikuwa ni international.
Yeah.
Lakini by that time sikuweza kupata ile feeling ya kwamba ngoma imeenda international because kulikuwa kuna vitu vingi sana. Connections kuwa nazo nyingi. Unajua kila sehemu lazima uhangaikie pia, unanielewa? It's not easy to be there. Kama ingekuwa hivyo manake kila mtu angeenda mpaka ile tobo la international ingekuwa saa jamani, ondokeni, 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 you understand?
Yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo lakini ilikuwa ni disappointment kwangu mimi.
Kila mtu angeweza kwenda.
Nilikuwa naamini ni ngoma ambayo ingeweza kupenetrate Africa nzima.
Oh yeah.
Yani kisikiza ile sound ilikuwa ni sound ya Africa nzima, lakini iliweza tu kuishia East Africa, you understand? Lakini sikuweza kukata tamaa kwa sababu naamini na uwezo na naamini kuna siku itakuja kufika. I always believe at the right time, like naamini tu muda wangu ukifika umefika.
Oh yeah.
As long as niko active, I'm not tired, I still gonna do it.
Kupata verse ya FA Falsafa kwenye lile dundo ilikuwa ni feeling ya aje? Kulikuwa kuna delay ya muda gani au haikuchukua delay, aliingia tu studio akafanya ngoma na nini? Cause niliwahi kusikia story wakati hii ngoma inarekodiwa pia mlikuwa hata hamjawahi kukutana at first. Files tu zilitumwa juu kwa juu, then baadaye ndo mkaja mkakutana.
Yeah. FA actually, wazo lilikuja kila nikisikiza ngoma nikawa nasema like mimi nimeimba vizuri, lakini nataka mtu wa rap, japokuwa mimi ni rapper, lakini still mimi nimefanya dancehall, so nataka mtu wa rap. Na FA ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi, you understand?
Oh yeah.
AY na FA ni watu ambao natamani kufanya nao kazi, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo wakati nafanya ile verse, ilivyoisha nikamwambia bwana Stukiz, hii lazima tuache hapa space kwa ajili ya mtu wa kurap. Though yes kumwambia Stukiz. By then nikaanza kumcheki Ami B, shout out to my brother pia Petit, tulikuwa tumekaa tunaongea tukasema ngoja tumcheki Mwana FA.
Yeah.
Nilipomcheki Mwana FA akaniambia nitumie nyimbo mdogo wangu, nitumie nyimbo. Nilipomtumia nyimbo hakunirudia tena. Yani hakunicheki tena, akaniambia nimeipata. The next day akanitumia, akaniambia sikiliza. Nikamwambia noma umeua. Akaniambia wait, kuna vocals za Maua Sama zipo kwa chini hazijaingizwa bado, wait for it.
Yeah.
Noma. Yani mimi tu niko home, Mwana FA ameenda kwa Ami B, amechukua data nzima, na Ami B pia still alichukua data na akaifumua ile beat. Watu wajue kwamba ile beat imepigwa, yes, Ami B alikuja kui divert.
Imebadilishwa badilishwa ile. Wow.
Yeah, so it was big to me. Yani ilikuwa surprise sababu sikukaa naye studio. Ile vibe aliamua kuitengeneza yeye kuashiria kwamba hii ngoma ni kubwa, kwamba nataka nimsurprise mdogo wangu. Lakini ingekuwa ngoma mbaya ilibidi niwepo pale nianze kumuelekeza tena kwamba mdogo wangu ni mbeja hapa. Inazungumzia, lakini tayari was already a hit song, like anajua anachotakiwa kukiimba ni nini. Kwa hiyo yeah.
I like that. Lakini hapo hapo katika unasema kwako ilikuwa ni disappointment cause ulitamani ngoma i blow up iende mbali zaidi, ikawa East Africa song as you said.
Yeah.
Mwaka 2018, like miezi michache tena baadaye, baada ya Turn Up kuwa imefanya vizuri, ulifanya kolabo nyingine kubwa again na Khaligraph Jones, Papa Jones, wanaona haya, Mkono wa Zombi kama kawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ilikuwa ni mwendelezo tena ule ule wa zile project zako za kutaka kutoboa.
Yeah. Yeah.
At this time ulikuwa unataka kuachieve nini na lile lengo lako lilifikia?
Nilikuwa nataka kuwa mkubwa kwanza East Africa nzima, kwa sababu mimi sijawahi kufanya media tour yoyote East Africa, lakini nilikuwa nataka nijiingize ndani ya hao watu, nikimaanisha kutafuta collabos mbalimbali.
Yeah.
So Khaligraph ni moja kati ya rappers ambao walikuwa na admire kazi zangu na wanapenda kazi zangu, na mimi pia nilikuwa napenda kazi zake. So nilivyo approach, tulivyofanya kazi, lengo ni kwamba kutaka kufika mbali, you understand? Na iliweza kunisaidia kwa sababu that song Wanaona Haya iliweza kuingia kwenye top 10 ya hip hop kwenye Sound City TV.
Wow.
Yeah, it was there.
Amazing, amazing.
Na kwenye top 10 ya charts za Kenya, Sound City, sababu Sound City hawanaga charts za hip hop Tanzania, wana hip hop Kenya, you understand?
Tanzania. Yeah.
So yeah, unachukua kwa East Africa nzima, yeah, lakini kwa kupitia Kenya, you understand?
Wanaichukulia kwa Kenya, kwa East Africa. Yes.
Kwa hiyo ilinisaidia ikafika hadi number 1.
You understand? Kwangu mimi, yes, that's what I wanted.
Amazing.
You understand? Because unaangaa fursa, like Channel O ina base wapi, sijui wapi ina base wapi. Ndio maana watu wanajikuta wanaenda South Africa, wengine wanaenda Marekani, yote kwa sababu kutafuta connection. So kwangu mimi ilinijengea nafasi. From that song, mimi kila msanii wa Nairobi alikuwa ananifahamu. Like sijai kwenda mpaka leo ninavyoongea kwa ajili ya media tu yote, lakini everybody is excited to see me.
Oh yeah?
Like, na nimefanya collabos nyingine nyingi kupitia ile collaboration. So ilinisaidia still kwa East Africa.
I like that. Oh yeah.
Yeah.
Kipindi hichi pia ngoma zingine ziliendelea kutoka, lakini hapo katikati hata watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi as in management ya Rooftop ni kama vile mliamua kubadilisha upepo wa kufanya kazi.
Yeah.
Ukaenda kusainiwa Konde Gang, na baada ya pale tena vitu vingine vikawa tofauti. Nataka nisikie kutoka kwako. Wakati hizi ngoma tayari zishatoka, ulikuwa uko under Rooftop. Now Country Wizzy Gaddafi one more time yuko Konde Gang.
Yeah.
Vitu gani vilibadilika, vitu gani viliongezeka?
Wakati niko Rooftop, ilikuwa ni tunamtaka Country, yani like go with your dream, like do what you gotta do, you understand? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya for the sake of my dream, like yes, like this is you, be you, do you, don't be late, you understand?
Country Wizzy.
So kwangu mimi ilikuwa kubwa, ndio maana tukiona mapinduzi yake, the way ambavyo tulifanya ile revolution, because yes, it was Rooftop Entertainment, you understand, because it was Country Wizzy.
Investment na kila kitu. Yeah.
Lakini nilivyoenda Konde Gang, plan ya mimi kwenda Konde Gang ilikuwa ni mimi tayari Country Wizzy I'm big enough for East Africa, you understand?
Tayari ulikuwa uko well established.
Lakini contract ambayo nilikuwa naitaka kufanya nao kazi ni ya kutoka worldwide, like sell my music outside of East Africa, sell my music worldwide, you understand?
East Africa. Yeah.
Let's make collaborations, tufanye kila kitu, mziki wangu unauza because mimi ni package ya kutosha. Kwa hiyo tafuta collabos, management, wachukue watu tuuze mziki, because mziki unahitaji numbers, numbers zinahitaji collabos na wasanii mbalimbali, you understand? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa na expect, but then nafika pale, nadhani haikuwa vile ambavyo nategemea, you understand?
Yeah.
Because nilikuwa sioni ile effort ya kama msanii ambaye anatakiwa kutoka nje. Still ilikuwa inafanyika effort ya msanii ambaye anaweza akafanya ndani, ambapo yes, ambapo mimi mwenyewe pia naweza nikafanya and I know everything, you understand?
East Africa.
Kwa hiyo kwangu mimi Rooftop ilikuwa ni kubwa, though siwezi kujutia kwa nini nilienda Konde Gang, nilijifunza, lakini kimziki wangu it was not a right choice.
Oh yeah.
Yeah.
Unaona kuna vitu vilipungua?
Kuna vitu vilipungua, lakini havikuweza kunifanya chochote, viliweza kunifanya niweze kuprove na kuamka na ile energy, you understand?
Yeah.
Kwa sababu watu walikuwa wanamtaka Country Wizzy ambaye anafanya back to back, Country Wizzy ambaye yuko sharp kwenye rap, kwenye kila kitu, lakini unapokuwa kwenye record label, alafu pia watu walikuwa na expect kwamba Country sasa ndo anaondoka, kwamba okay, yuko pale, najua kuna collabs tutaziona, kuna kila kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa waoni, like kila siku tu anatoa ngoma, yuko local, anafanya ngoma sijui location wapi, watu tunajua yuko Zanzibar, tunajua yuko wapi. Kwa hiyo watu walikuwa hawataki ile. And hata leo mtu kumuuliza Country Boy kwamba Country tunamtaka aende international. Kwa hiyo hilo lilishindwa kufanikishwa pale, you understand?
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, you understand? Ngumu ngumu sana, lakini nilijifunzia kwamba I need to make it right. Yani nichukule kama changamoto, niweze kui value again and again. Kwa hiyo I believed like kuna siku nitakuja kuwa hapo na I did it.
Yeah. Kulikuwa kuna uhuru wewe kuweza kufanya kazi zako mwenyewe as in a solo artist ndani ya Konde Gang, unaenda studio na record madude nini anatoka.
Hapana. Ilikuwa lazima uwashirikishe kama team. Napokuwa wengi maana yake huwezi kufanya jambo peke yako. So ilikuwa lazima uende, na sometimes unaweza ukawa una kile ambacho unakifikiria na wao pia wanachokifikiria katika biashara yao, wanaona ai mbona sio, lakini kumbe mimi nachokifanya because I believe mimi nataka niende mbele, niende international. It's not about mimi ku approve wa bongo kwamba niimbe sijui unajua sijui twende huko tukutane, no, nataka nifanye level za nje, you understand?
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa challenge.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna story niliwahi kuzisikia since leo uko hapa kwenye The LilOmmy Podcast, maybe tunaweza tukasikia ukweli kutoka kwako, cause sometimes maneno yanakuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii and everybody anaweza kaongea kitu anachojisikia.
Yeah. Yeah.
H Baba nadhani mlikuwa naye Konde Gang, nadhani yeye alianza kuchomoka something like that, we baadaye ukaja ukachomoka, but mi nilipenda move ambayo hata uliifanya, and by the way wanasema ulionyesha heshima na kila kitu, na ndio maana mpaka leo hii tunaweza tukawa tunaongelea hata hizi story kwa sababu posti tuliona zimetoka, uliagwa vizuri na kila kitu, nadhani kuna process ulizifata, lakini story ambazo zilikuwa zinakuja kwenye mitandao kipindi kile, hata H Baba alikuwa anasema ni kukosa nafasi za kuperform kwenye shows, kukosa safari za kwenda nje kwenye tours na kila kitu, ndio zilikuwa sababu za kuweza kudrop your contract yako.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Inawezekana pia kwa sababu nimekuwa approached mara nyingi sana. Mimi nadhani ni msanii ambaye nipo kwenye demand kubwa sana, shows nyingi sana, especially za vyuoni, zile events zote ambazo zinahitaji rappers lazima uniweke pale. So zilikuwa zinaleta ugumu sana kunipata pia kutokana na pengine management inakwambia, "Ah, usifanye hivi," lakini still unawaambia like sisi tuko nyuma, yani tuko nyuma ya muda, we need to go. Like demand yangu mimi naijua, let's say mimi naweza nikafanya kama let's say milioni 5. Ukija kusema milioni 10 au milioni 20, you need to make it worth it, yani make sure it's worth it, like the way you talk about 10 million.
Uweze kujustify.
Yes, yani huwezi kujustify like kwa nini tunampa milioni 10. It's not like hata milioni 20 na hiyo value, lakini justify it, iweke pale nje, yani ionyeshe like how can we pay you that money.
Yeah. Justify. Value ndo hii.
Yes, you understand?
Yeah.
Kwa ilikuwa ni ngumu sana, nilikuwa nakosa events nyingi. Kuna vitu vingi vilikuwa ambavyo vinanifanya nisiwe comfortable, you understand? Na kutokana na game yangu ambavyo ilikuwa nakuwa, na kama ingekuwa nipo comfortable, manake ilibidi nipate kila kitu ambacho naweza nikakipata, you understand?
At the right time.
Yes, at the right time. Lakini ukiona kila kitu haupati, manake you are struggling a lot, and you don't need to struggle sometimes a lot. You need to relax your mind sometimes.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Process ilikuwaje kuweza ku drop contract yako? Cause kama nilivyosema, posti zilionekana kama ambavyo zilionekana mwanzo wakati unajiunga, unasajiliwa, yani it was for love, na nadhani hata kwenye show zingine pia umekuwa ukienda una perform na Harmonize, yani it was all love, cause wengine wangetegemea ingekuwa ni vita sasa, ni mtiti na nini.
Yeah, love.
Kuna process zipi hapo ziliweza kufuatwa mpaka ukaweza kwenda kumaliza peacefully? Ilichukua muda gani?
Ilichukua muda kidogo because mi pia nilikuwa najiona namna ambavyo mziki wangu unakuwa. Unajua kila msanii anajiangalia mwenyewe jinsi ambavyo game yake inaenda, eh?
Yeah.
Ndio maana hata unaweza ukawa unaona kuna Konde Gang, lakini Harmonize naye pia anaweza akaachia ngoma yake hapo hapo, unaweza ukaachia ngoma na yako na mimi mwenyewe sitaki kuchelewa sasa hizi I'm late. Ngoja niachie dude, you understand? Kwa hiyo kila mtu anajua timing yake.
Oh yeah.
So kwangu mimi ilikuwa ngumu sana, you understand, eh? And lakini niliamua kuipa time na nilitafuta maeneo ambayo najua naweza nikamwambia kwa wakati sahihi. Actually mimi ndo niliamua kumwambia kwamba I'm not comfortable kuendelea kufanya kazi, you understand?
Oh yeah.
Like I need to move, like na ndoto nyingi sana, na hata wakati nipo Konde Gang, Harmonize alikuwa anajua, nilikuwa namwambia like mimi nataka nianzishe record label yangu, you understand? Na kama utakuwa interested, naweza kuwa partners, you understand?
Mnaweza mkawa partners.
Na mwenyewe akawa anashauri, yeah man, unatakiwa na record label yako hata kama uko ndani ya Konde Gang, get your people, wewe una hiyo spirit ya kuwa na watu, you understand? Kwa hiyo ilipofika time nikamwambia like, yo, I'm not feeling comfortable, I need to go, you understand? Nilichukulia maamuzi ya miezi 3 before, lakini nakumbuka ilikuwa December. December almost like karibia na New Year Eve, like nikaomba meeting, nikamwambia like, yo, I don't feel comfortable because na ndoto, na nilienda kwa uzuri because sijawahi kumdisrespect mtu yoyote, sijawahi kuonyesha kwamba yes, yeah man.
I like that. Na sijawahi kwanza kusikia ukiwa na tatizo na msanii yoyote au mdau yoyote yule.
So yeah, kwa hiyo nikataka niwe na ile, unajua unapokuwa uncomfortable, unapokuwa unhappy, inakutengenezea pia chuki bila sababu, you understand? Kama mimi nikiona sifurahishi na nilipo, yes, naanza tu kukununia.
Unakunja tu.
Kwa hiyo sikuhitaji ile because tayari tulishakuwa na love ya muda mrefu sana.
Unakunja tu out of nowhere.
Kwa hiyo kama tulifanya mazuri mengi tukawa tuna smile kwa muda mrefu, basi ni bora tusiiwekee dosari. So I had to tell them, I have to confess like I need to move, man. Naona niko slow, naona naachwa, naona nakuwa nyuma zaidi, like people walivyokuwa wananitaka mimi kama rapper niwe speed, muziki wangu unahitaji nionekane kwenye matamasha makubwa, na kuwa limited sana, you understand?
I like that.
So I need to move to focus on my dream. Ilikuwa ngumu, lakini I had to do it, like I had to tell them. Na ilikuwa easy pia kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakihitaji mimi ni international contract. Haikuwa ngumu mimi kusema kwamba unajua tumeinvest, ujue tutakuja tukumind sio nini. Nikamwambia like, no, we just need to move as friends, like kama mnaweza tuondoke, yes, peacefully, because that's what I want.
Peacefully yani.
Kwa hiyo ivenda hivyo tukakaa tu process mbili tatu, nikawachia vitu ambavyo vinahisi vinatakiwa viachwe, let's say gari, you understand? Because I didn't want it. Yani hata mimi pia siwezi kukaa, yes, nisinge feel comfortable because I did not work for it, you understand?
Usinge feel comfortable.
Na hata pia nilivyopewa nilipewa kwa sababu tu ni kama vile uniform ya shule, ukiingia Jitegemea secondary school unapewa pale uniform zao. Kwa hiyo huwezi kukataa kitu ambacho umepewa, lakini sio kama nilichokuwa nakihitaji, you understand? So I had to leave it there, na nilichokuwa nakihitaji tu niondoke kwa amani. Na nashukuru waliweza kuzingatia hilo kwa sababu pia waliona kwamba hatujaweza kufanya makubwa sana kwa huyu jamaa kwa kipindi chote hichi, lakini tumeweza kufanya naye kazi, so let him go, you understand? Kwa hiyo nikaamua kumove kwa contract ambayo ilikuwa tumesign kwa miaka 5, ila mimi nimemove, yeah, lakini nimetoka baada ya 1 year.
5 years.
Because lazima ujione mwenyewe kama msanii, na ukijiona upo comfortable unatakiwa uwasilishe.
Yeah.
So kwangu mimi niliwasilisha hivyo and I didn't pay anything, lakini ilikuja tu kuniwia ugumu kutokana na distribution company ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi wakati nipo kwenye label.
Okay, so haukulipa kitu chochote wakati unaondoka.
Yeah, ila hela zangu zilikuwa zinaondoka kwenye distribution company ambayo nilikuwa nafanya nao kazi sasa wakati tuko pale.
Zinaenda kule, inaenda Konde Gang.
Yes, yes, kwamba zinabidi ziondoke kwa sababu tayari pengine unajua tu wamesha lipia kwa ajili ya promotion na vitu vyako au vitu gani gani, kwa unapokatisha kuna mtonyo lazima urudi, you understand? Kwa hiyo kuna hela zilipotea more than 12 million for like 3 months, you understand?
Kama milioni 12 fulani hivi. Yeah.
Yeah, more than that. And na still bado wakanizungusha tena for like 4 months kuniachia catalogs, yani kuwa huru, like this is my thing, like naweza nika upload popote, license, yeah, nikimaanisha license, yes, all rights, yes.
Catalog zile lights unakuwa nazo mwenyewe. Yeah.
Kwa nilikuwa napishana nao hao tu nje ya Konde Gang, nilikuwa napishana na hiyo distribution company, you understand? So nimekamilisha from last December mpaka mwezi wa 7 wa mwaka huu.
Okay.
So it took me like 7 months to struggle for that.
Kuweza kuwa sasa yani like independent, uko solo.
Yes, like clean, like yes, clean, yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo vilivyoni cost ni zile gharama ambazo hata pia vile ambazo nilikuwa natoa nje ya wakati nimetoka Konde Gang, zile show lako mayu yale, zote zile pesa zilikuwa zinaondoka kwenye kampuni, you understand?
Okay.
Yes, I did not get any money yote.
Oh yeah. Investment yote ile.
And then that investment, since nimetoka pale nimetumia more than 28 million.
Okay, milioni kama 28 hivi.
Yeah, because nimeshoot video 5 na bado kuna mbili hazijatoka, zipo tayari, na nimefanya vitu vingi sana, yani kununua na gari pia nyingine. It's more like 40 million, you understand?
More than 40 million.
Yes, more than 40 million.
Nasikia kuna range tena inakuja.
Inshallah, yes, ipo, umeelewa bwana.
Oh yeah.
Kwa hiyo it took me a lot, you understand? Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza kuona kwamba sasa mbona hela zangu tena sizipata, afu una chat na wale jamaa wa distribution company wanakuambia hela zako zipo, tutumie akaunti yako ya benki tunakuingizia. Na mwisho wa siku I was tired, like yo, I'm down with you.
Lakini mzigo hauji.
If you think that this money is like nahitajiki hivyo, it's not that much money. I just need my catalogs.
Cool.
Toeni hilo neno linaitwa Ziki sijui nini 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 au nani, kwa sababu sihitaji, because you've been dealing with me, lakini hela zangu mmezichukua kwa muda mrefu. Naamini mtu mzima huwezi kuniambia tukutumia akaunti yako hela ipo, alafu nawapigia watu wananiambia ngoja kwanza kuna marekebisho, inabidi umcheki mtu fulani. Wakaniambia kwanza inabidi uende Konde Gang ukathibitishe kwamba umeseparate pesa zako. Kwa I had to go again, nikaenda Konde Gang, yes, wakaniandikia barua.
Kupata ile contract, barua.
It was peaceful, yani Konde Gang alikuwa na shida na wakaniandikia kabisa barua kwamba separate his money. Lakini nikienda kule wao wenyewe sasa sijajua ikawa nakujaje Ziki tena, wakanitumia message wakaniambia kwamba yo, tumeamua kujitoa, sawa, sasa hivi uko huru, kama unataka tufanye kazi tutaanza upya, ila all the money, all the data ilibidi iende Konde Gang because wao tulisaina mkataba je kusaini na wewe.
Konde Gang.
So iko ndio kitu ambacho kilini cost sana because it's more than 40 million.
Okay. Kwa hiyo umepoteza ile.
Yes, yeah, lakini I believed.
Imeenda kule. Oh yeah. Kwa sasa yani umeanza zero kwa kifupi.
Yeah, mimi na mwezi mmoja tu hapa.
Oh yeah.
Yeah,
Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja rights zote za kwako, catalog unazo na kila kitu unafanya mwenyewe.
everything, everything, everything.
Hizi investment ambazo umezifanya hapo, umesema videos, umeshoot mikebe, nilisikia story hiyo ya Range Rover inakuja na nini. Kuna management mpya unafanya nayo au we mwenyewe tu investment yako? Na wakati unatoka Konde Gang, ulitoka tayari uko na deal ya lebo au ulitoka tu kama uanze solo, uendelee kuwa solo, I mean?
Wakati na shoot Baby, Baby tulishoot Zanzibar. Wakati na shoot Baby, Harmonize naye alikuwa na shoot video ya nyimbo yake inaitwa Shido, yeah, Shidoa, Shidoa, something like that. Alifanya Angela. That song wakati na shoot kulikuwa mimi nilikutana na watu wazungu watokea Australia, yeah, Zanzibar.
Oh, yeah. Zanzibar
Nimekutana nao, walikuwa wanaona tu umati wa watu, akasema like, "Excuse me, what's your name? I like your dress." Like walikuwa wa kike na wanaume wawili.
swag hizo.
Yeah, like, "I like, are you an artist?" Nikamwambia, "Yeah, mimi ni msanii." "Wow, show me your Instagram." Nikaonyesha, wow, unaelewa zile like kwa verification, akasema like, "Yeah, wewe sasa uona nyimbo zako tuonyeshe."
Ni wakawaka.
Nikaonyesha kila kitu, nikamwambia tomorrow pia na shoot video, and they came to the video wakati na shoot Baby.
Location.
Yeah, location, wakaomba namba, tuka exchange. Walipofika wakaanza kuniambia like, "What's your plan? Una plan gani? Sisi tunatamani kuja kuinvest Africa, tunafanya hivi, tunafanya hivi." Nikamwambia mimi na plan ya record label yangu kufungua kampuni. Na by that time nilikuwa nishaanza kuregister kampuni yangu, Mabrela ama nini. Kwa hiyo nikaonyesha documents ambazo nazo, wakawa interested, wakaona like, "Okay, we will talk." Na mimi pia ni mtu ambaye napenda ku keep in touch. Wao ilikuwa kesho yake wanaondoka, wanarudi kwao.
Yeah.
So walivyoondoka kwao, wakarudi tena, nakumbuka mwaka jana November mwishoni. Walivyorudi nikameet nao, Na nilikuwa pia na H Baba, kuna siku nilikutana naye, alinikuta hapo kwenye meeting.
Yeah.
Nikawa napiga piga nao story wale jamaa, katika kupiga piga nao story tukakubaliana like they are ready to invest, na mimi pia nikawaonyesha kitu ambacho nataka nikiinvest. Na mimi uzuri kila show ambazo mimi waga nafanya nahifadhi 500,000 kwenye akaunti yangu nyingine.
Yeah. Okay. Katika kila mapato yanaingia ya show.
Na yani, na sio tu kila mapato, tangu mwaka 2014
Ulikuwa unaweka 500,000 kwenye kila.
kila show, hata nikipata show ya milioni 1 naeka 500,000, nikipata show ya 600,000 naeka 300,000, nikipata show ya milioni 1.5 naeka 700,000, because mi maisha yangu ni yako very simple to live. Like mi naishi kama mtu wa kawaida, nakaa tu home, sina route nyingi za kujionyesha niingie makosti makubwa. Nini kosti yangu ni game tu, kuchill home, you understand?
That's it.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye na save sana my money. Kwa hiyo hata kujiandaa kufungua kampuni nilikuwa niko tayari, nilivyoonyeshwa wala akasema like we can invest. Now how much money do you have for your company? Kwa sababu wazungu wako very interested na wanajua every detail. Nikaonyesha na mchoro ambao pia wa ofisi, sababu ofisi yangu inamaliziwa kujengwa.
Oh yeah? Pande zipi hiyo?
Yeah, nadhani Sinza.
Wow, amazing man.
Yeah, nadhani nitaifungua December.
I like that.
Yeah, kwa hiyo nikaonyesha mchoro na kila kitu, wakawa interested na wakasema tufanye kazi. Mimi sikuchukulia kawaida, sikuchukulia serious hivyo. Lakini walivyoondoka tena wakanicheki baada ya kuona mimi nimetoka Konde Gang. Wakasema wow, okay, tumeona umetoka, so now you are free. Like yeah, I'm free, let's work. Because pia nilikuwa nawashirikisha pia katika plan zangu, so walikuwa active na ready kunisikiza mimi kama niko tayari.
Yeah.
So nilivyowaambia tu nimetoka, kuna moja mbili tatu, waliweza kunitumia mzigo wa maana sana. Yani kwamba wao walikuwa wanataka kuinvest kama partners, hawezi kuchukua tu share kama hujainvest. Sababu mimi Country Wizzy I have like more than 12 years nimeinvest muda mwingi sana.
Yeah. Yeah.
So ilibidi wakave at least half years ambao nimeweza ku struggle kwenye game yangu.
Napenda unavyojitambua.
Yeah, you understand. Kwa hiyo ilibidi waingize mzigo mkubwa ambao kwangu mimi umeweza kunipa hiyo power ya kufanya kila kitu na kuanza upya, kwamba like tunaona umetoka, basi let's prove your record label, let's push it together.
I like that, man.
Like tunajua umetumia muda mrefu, lakini sisi tuna hela hii hapa. Nilivyoiona calculation nikasema like yeah, we can work, na hii ni worth it kwangu mimi kukupa nyinyi asilimia ambazo mnaweza mkazipata kama shareholders. Yes.
So that's it.
Yeah.
In case umekutana na mtu tu barabarani like pop up and then anakuuliza swali, Harmonize ni mtu wa aina gani?
Yeah.
Kwa maneno matatu unamdefine vipi?
He's a hardworking guy. Anajituma. Ana hasira ya career yake. You understand? Kwa hiyo nadhani mtu ambaye anajituma tu. Yeah.